Wakisogea mahali, changamka, changamkia tena. Sister Elin, karibu sana. Unajua vile nakupenda, kwa hiyo nikikuona najisikia vizuri. Nimefurahi kukuona. Asante kwa kuja. Hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sio mnenaji wa leo, na kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia. Tumempata mtumishi ambaye atatuhudumia jioni ya leo. Lakini kwa wale ambao wananijua, kama usiku wote utapita sijafundisha chochote, naweza nikaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisiongee usiku wote uwe, nitaumwa, nitaumwa, nitaumwa kabisa. Yaani kesho asubuhi hospitali naumwa. Kwa hiyo lazima nitaongea. Lazima nitakufundisha. Na kama unavyojua, kadiri ninavyozidi kuongea ndivyo ambavyo unajisikia vizuri. Watu wa Mungu, tuko sawa? Unavyozidi kuongea ndio unavyozidi kupona. Watumishi wa Mungu kama Bishop, Apostle pale, wenyewe wamepewaga neema kushughulika na mavitu magumu, pasua malango, kuvunja mizimu na nini. Mimi mizimu yangu inakutoka huku na kuangalia namna hii, itakuachia. Mizimu yote ya ujinga inakuachia huku na kuangalia kwenye macho namna hii, na wala uanguki chini, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuko macho kwa macho tunaangalia, ninaongea mpaka mizimu inakuachia. Mpaka ujinga unakutoka. Tuko sawa? Wewe kuwa na mimi tu kwa dakika chache, sitaongea sana leo. Unajua ukiwa na watu wa maana wa maana, wakati mwingine huongei sana. Nimetumia muda mrefu sana kumwalika mtumishi wa Mungu kuja hapa kanisani. Watu wa Mungu, kwa wale ambao wanaweza wakaninunulia hata soda, naomba kwa jina la Yesu. Imekuwa ni safari ya kutoka mwaka jana. Yaani unaweza ukaelewa. Hey. Apostle, karibu kwetu bwana. Aha, toka mwaka jana nimealika huyu binadamu. Karibu kwetu, anasema nitakuja. Karibu kwetu nitakuja. Karibu kwetu nitakuja, mpaka baadaye nikasema haya, Roho Mtakatifu na tunda la uvumilivu njoo. Nguvu kama zinaenda zinaisha hivi. Lakini leo amekuja. Haleluya. Nilipokutana naye mara ya kwanza, namtambulisha kwenu kwa sababu wengi hamumjui. Sawa? Nilipokutana naye mara ya kwanza, nilimwangalia. Nikasema Mungu ana watu walai. Mungu ana watu. Mungu anaumba. Mungu anaumba jamani. Uwi, Mungu anaumba. Ayada bayada. Mungu anaumba. Kampiga fulu. Mimi sinavijua vitu vizuri. Kwa hiyo nilivyopiga na yeye hapo sawa sawa. Mungu anaumba bwana. Sasa alipoanza kunifundisha neno la Mungu nikasema sawa. Huyu anaweza akaambatana na mimi. Kwa sababu mimi nina viwango vyangu, siambatani na kila mtu. Na sisikilizi kila mtu pia. Mtu ambaye unaweza tukaongea mimi na wewe uwe na vitu vitatu. Uwe umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, alafu uwe na Mungu mwingi, uwe unalijua neno, alafu pia uwe umeagana na umaskini, yani umeshakataa kuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uwe umekubali kwamba utaishi maisha matakatifu. Tuko sawa? Kwa hiyo nilivyoanza kutembea naye kwenye maisha ya utumishi, kufundishana neno la Mungu na kuomba, nikajithibitisha kwamba huyu naweza kuendelea naye. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuendelea naye. Biblia inasema ndege wawili hawawezi kwenda pamoja wasipofatana, wasipofanana. Kwa hiyo nilivyoanza kumtazama nikajua okay, tunaweza tukatembea pamoja. Na kwa kweli Mungu amenipa watu wengi, lakini katikati ya watu wengi alionipa hapa amenipa sana. Ukiwaona vijana wana nguvu ya Mungu unaweza ukajaribu ku appreciate. Si tuko sawa? Yani kwa vijana kutunza nguvu za Mungu, kutunza mafunuo sio kitu ambacho ni kirahisi sana. Kwa hiyo jaribu ku appreciate watu unapokutana nao. Kwa hiyo mimi nina appreciate sana na ninashukuru Mungu kwamba hatimaye ameweza kukubali mwaliko na kupata nafasi na kupata kibali na ameweza kuja. Na nilivyomwambia Bishop, Bishop akasema sawa. Na wanaomjua Bishop wanajua ni mtu wa rohoni, kwa hiyo kikiwa kitu hakijakaa sawa atakwambia no no no, hapana hapana hapana. Kwa hiyo nimeongea naye muda fulani mchana, akaniambia unaweza kuendelea.
Nimekubali, nimeridhia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana tuko hapa na tuko huru na tunaendelea vizuri kwa sababu ruhusa imetoka juu. Sawa eh? Waebrania 12. Waebrania 12. Kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma kwenye hiyo Waebrania kuna mahali anasema hamjapigana bado hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi. Sasa wakati tunaokoka tulikuwa tunafundishwa sana habari ya dhambi, habari ya dhambi, habari ya dhambi, habari ya dhambi, habari ya dhambi sana. Sasa mimi sitaki kukufundisha usiku wa leo habari ya dhambi. Nataka kukufundisha habari ya kumjua Mungu sana na habari ya kumaanisha sana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya wewe kufanya maamuzi ya kuwa na hela nyingi sana, kwa sababu maskini wana hatari ya kutokwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sasa si unakataa? Mimi nakueleza ukweli. Yaani mtu ambaye ana hatari ya kwenda jehanamu kwa haraka ni maskini. Na ndio maana siku zote injili yangu imenyooka. Nitakapokukuta popote ni kugombana na yaani mpaka ubadilike, uwe na uwezo wa kutafuta hela, uwe nazo za kutosha, kwa sababu maskini wote wana hatari ya kwenda jehanamu. Mtu ambaye anaweza akafikiria kuiba hapo ni mtu ambaye hana kitu, ndio anaweza akafikiria kuiba. Unamweka kijana ofisini anaiba, anaiba. Sababu ya nini? Ya umaskini. So Biblia inasema kwamba tumezungukwa na wingu kubwa sana la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo na kila dhambi inayotuzinga kwa upesi. Biblia inasema Yesu alikuwa kama sisi, aliishi hapa hapa duniani na aliweza kushinda, alitimiza kazi yake akiwa na umri mdogo sana, miaka 33 kamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikiwaona vijana wana miaka 25 bado anacheza kama mtoto mchanga, na mshangaa. Naona huyu ametoka wapi? Simuelewi. Unatoka wapi wewe? Kuna mwenzako amekamilisha kila kitu na miaka 33. Wewe unazunguka, unazunguka nini? Unataka nini? Unataka uweje? Unataka uje ufanikiwe ukiwa na miaka mingapi? Wakati wenzako wanamaanisha kufunga, kumtafuta Mungu, kuja kwenye mikesha namna hii. Wewe unajiona kama bado mtoto wa mama, afu unaona kama bado una muda mwingi sana wa kuendelea kuzurura hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tumezungukwa na wingu kubwa. Mimi ninakuambia ukweli. Tukifika mbinguni, kama utafanikiwa kufika na ulivyokuwa mvivu sijui, lakini Mungu anaweza kukusaidia anyway. Damu ya Yesu inatosha. Kina Ibrahimu atatuuliza maswali. Mbona mlishindwa kuhubiri injili kwa nguvu kubwa? Wakati si wenzenu mpaka tuliitwa wafalme, tuliitwa baba wa imani. Watu wameamua kumtafuta Mungu. Yaani mtu ameamua kumtafuta Mungu kwenye kiwango ambacho hakuna mtu anaweza kumzuia kwa namna yoyote. Unaelewa wewe kupokea maagizo ya kutoa mtoto na mtoto hujazaa wewe, unaelewa hiyo kalaa? Unaelewa hilo balaa wewe? Lakini Ibrahim kwake ilikuwa yani mimi na Mungu ni mbele kwa mbele. Kama nitabaki peke yangu ni sawa, ila azongo kwamba nimetimiza mapenzi ya Mungu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kina Ibrahim watatuuliza, kina Ayubu watatuuliza maswali, kina Esther watatuuliza maswali, kina Abigaili watatuuliza maswali. Humu ndani leo kuna mama wengi sana. Mama wataniambia mimi sina hela kwa sababu mume wangu ananisumbua. Wewe mume wako hata kwenye Biblia hajaandikwa kwamba ni mpumbavu. Mume wa Abigaili aliandikwa kwenye Biblia kwamba alikuwa ni mpumbavu. Unaweza ukaelewa kiwango cha upumbavu kilikuwa kimefika kiwango gani. Lakini bado mwanamke Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa ni mwanamke mwenye vitu. Sio unanielewa? Yaani sio kama unanielewa. Ukisoma Biblia wewe unaelewa nini? Ukisoma Biblia unajisikiaje ndani ya moyo wako? Na Biblia inasema yule mama aliweza kuzuia mauti isiingie nyumbani kwake kwa maneno.
Sio, unanielewa? Kwa maneno. Mwanamke anaongea kwa maneno. Mpaka Daudi mwenyewe na hasira zake ananywea namna hii, anashuka. Naona Abigaili ametaja bwana wangu zaidi ya mara 7 kwenye ile sura pale. Zaidi ya mara 7. Bwana wangu, bwana wangu. Usijidhuru mikono yako, usijidhuru mikono yako. Kwa ajili ya mtu mpumbavu, kwa ajili ya mpumbavu. Huyo ni mpumbavu kama alivyo jina lake. Bwana wangu, bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe sasa ukiguswa kidogo tu unawaka kama mbwa kwako. Ai, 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 ai. Na hela zenyewe una. Abigaili alikuwa mnyenyekevu na hela alikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuko safi. Tuko sawa. Tuna uwezo wa kuwa na vitu vizuri na bado tukabaki kwenye ile asili ya wanawake kuwa wanyenyekevu safi kabisa. Daudi mwenyewe alipiga furaha akaona, Mungu mwenyewe anataka mwanamke hivi around mimi nataka. Mimi ninaamini kabisa kifo cha Nabali yalikuwa ni maombi ya Daudi. Sababu Biblia inasema usiku ule ule Mungu akampiga Nabali ugonjwa unaotoka kwa Mungu. Kama sio Daudi alikuwa ni nani? Na baada ya kufa tu Daudi akavuta, akaona we huyu wa kwangu. Wala kutaka kusubiri sijui maono, chukua weka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tumezungukwa sisi na wingu kubwa sana la mashahidi. Tumezungukwa na watu waliopigana vita wakashinda. Tumezungukwa na wakaka wazuri wa imani kina Nehemia. Tumezungukwa na kina Mordekai, waliweza kupigana vita hizi wakashinda. Na Biblia inasema Yesu mwenyewe akidharau aibu. Alitazama aibu, akatazama ushindi, akaamua kudharau aibu. Akatazama baada ya msalaba nini kinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya msalaba nini kinaenda kutokea? Akaona kufa tu, maana nitakufa. Yaani kama nakufa afu nawapata wa Chaga, wa Haya, Waha, Wahehe, Wabena, wote wanaanza kusema kwa lugha moja. Let me die, nitakufa tu. Siku moja nikafundisha hapa nikasema, unaona nini nyuma ya msalaba wako? Yaani kila ukikaa baada ya yoyote kupita, unaona nini? Baada ya kulipa gharama ya kuwalea watoto wako katika njia iwapasayo, unaona nini? Baada ya kuishi maisha matakatifu, unaona nini? Baada ya kupambana na hiyo kampuni kisha simama, unaona nini baada ya hapo? Hicho unachokiona ndio kitakupatia wewe nguvu. Hicho unachokiona ndio kitakusababisha wewe umtafute Mungu usiku na mchana, asubuhi na usiku, usiku na mchana. Kwa sababu kuna picha ambayo wewe tayari umeshaiona. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kuna aina ya maisha unaweza ukachagua kuishi kwa sababu umeshaona nyuma ya hayo maisha kuna nini kinaenda kutokea. Hem, jifunze kudharau aibu ndogo na kubwa zote. Zote. Biblia inasema Yesu aliweza kudharau aibu baada ya kuangalia utukufu utakaotokea baada ya yeye kushinda ile mauti. Sijajua wewe unapigana kutoka wapi kwenda wapi na kwa kiwango gani, na umeamua kupigana mpaka wapi? Umeamua kuwa na aina gani ya matokeo? Mimi kuna wakati naogopa napoona mtu anayesema ameokoka analegalega, naogopa, nawaza huyu mtu anaenda wapi? Tukikuita kwenye mifungo utaki, tukikuita kwenye ibada kama hizi utaki, tukikwambia njoo unasema sina nauli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nauli ya kumtoa mtu lese Mbagala mpaka hapa, anasema yeye hana. Ila kuna watu waliwahi kusafiri wakaenda mpaka Mafinga vijinda ndani huko. Kapigwa maji, pigwa nyungu, mtu wa Mungu. Fanya mchezo. Nyie hamjapigana hata kumwaga damu bado. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukikwambia unaona pastor naye bana, pastor naye ameshaanza, Pastor Lucy bana ameshaanza. Si wengine tunapigana namna hii. Kuna picha tumeiona. Kuna gharama tunalipa. Nikafundisha Jumatano nikasema nimemwambia Mungu nisaidie moyo wangu usije ukashindwa na kazi. Usije ukashindwa na majukumu tukaharibu mahusiano yangu mimi na wewe Mungu kwa sababu ya kazi na majukumu. Kwa sababu hela zinavyozidi kuwa nyingi, Mafanikio yanapozidi kuwa nyingi, unakuwa na kila sababu za kusema mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Ningekuja ila nilikuwa kwenye kikao. Ningekuja nilikuwa nimeenda kufunga tenda fulani. Sasa lazima ufundishe moyo wako. Lazima ufundishe moyo wako kutunza mahusiano, kutunza chanzo cha baraka. Nikafundisha Jumatano nikasema mahusiano mengi, ndoa nyingi zilivunjika na kuharibika baada ya pesa kuingia, baada ya majukumu mazuri na tenda nyingi kuingia. Sasa watu wako busy. Bwana Yesu asifiwe. Saizi huyo bebe wako anaongea na wateja kwa sababu sasa wewe huna tenda yoyote. Utamwambia nini? Na ndipo hapo sasa mahusiano yalikuja kufa. Mpaka mtu mmoja akasema, nilikuwa kwenye mahusiano ambayo sijui kama tumeachana, ila nilisikia watu wanasema wale pale wameachana. Sio, unanielewa? Upo kwenye mahusiano ambayo wewe unajua upo kwenye mahusiano, kumbe mlishaachana muda mrefu na hujui, ila watu ndio wanajua kwamba mlishaachana. Wanasema wale wameachana na hujui. Kwa hata kwenye maisha ya wokovu ndio hivyo hivyo. Yaani wewe unaamini kwamba bado una Mungu na Mungu anashangaa, lakini watu wanajua sasa huyu na Mungu alishaachana muda mrefu. Kwa nini? Kama huwezi kumpa Mungu muda, eh? Wale watafuta furaha, Bwana Yesu asifiwe. Anambia mimi natafuta furaha. Yule mkaka anaweza kunipa muda. Tafuta furaha. Tafuta furaha nyinyi. Kitu pekee ambacho mnafurahia kwenye kutafuta furaha ni kwa sababu huyo jamaa hana kazi za kufanya, kwa anaweza kukupa muda. Mkadanganyana hapo, mkachati ujinga ujinga, mkaongopeana ongopeana. Ndio hicho tu ambacho unahisi kama kinaweza kukupatia furaha. Lakini mwisho wa siku unajiuliza, hivi message ningetuma makao makuu, hata kama asingejibu pote mbali, mimi si nimetuma ninakotakiwa kwenda. Yeye anaweza akawa na wapenzi wengine, mimi sina. Kwa nini natuma huko huko? Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna vituko. Yaani wewe unaweza kuwa na mpenzi mmoja ila mpenzi wako ana wapenzi wengi. Sasa hapo ndo kuna mtiti. Sasa ukituma message asomi, anaweza akasoma asijibu. Wewe tuma ndo huko huko. Sasa utatuma wapi ndugu yangu? Unapakutuma wewe tuma tu. Akijibu ni yeye, asipojibu ni yeye, ni sawa tu, hamna shida. Kwa hiyo mahusiano mengi sisi na Mungu yameanza kulegalega. Kulegalega. Tuliwahi kukaa chini ya mchungaji mmoja mahali fulani. Kuna watu niko nao hapo wanamfahamu. Katikati ya vitu ambavyo alikuwa anazingatia ni watu kupatikana kwenye ibada ya katikati, Jumatano, Ijumaa. Kwenye kiwango ambacho asipokuona Jumatano na anajua una duka mahali fulani, anakufuata. Kuna siku alinifuata Mama John Loikiza, alinifuata pale kwenye banda la mkaa. Akanikuta nahangaika kufunga, akaniambia unaenda wapi? Kwa nini hujakuja kanisani Jumatano? Na mimi nilikuwa najiuzia mkaa, natafuta hela mwenzangu, niko busy. Akaniambia ni marufuku, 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 marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ambacho unakipenda, unakipa muda. Mungu unayempenda unampa muda. Tukianza kuona unashindwa kufanya ibada, unashindwa kukusanyika kwenye maeneo kama haya, unatuogopesha na hali yako ipo kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna hii tunavyolipa gharama namna hii, tungeweza kulala, tungeweza si kufanya nini, si tungeweza kufanya nini. Hizi gharama ni sawa. Yaani zinatakiwa ziendelee, ni sawa, hakuna hasara. Biblia inasema Yesu aliangalia aibu akaweza kuidharau. Na baada ya kuidharau akapata matokeo. Ifike mahali dharau baadhi ya vitu, dharau baadhi ya aibu, dharau ili uweze kupata matokeo. Ingia gharama mbalimbali, lipa gharama kwa ajili ya kule unakokwenda. Tukikuita namna hii, unaruhusiwa kuja, unatakiwa kuja, kwa sababu kuna matokeo, kuna thawabu kwa kila mtu ambaye amekaza kunipenda. Biblia inasema kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa. Watu wa Mungu, maombi yanajibu, maombi yanafanya kazi. Haleluya. Maombi ni sawa sawa. Watu wa nyumba hii, pigeni makofi basi mpaka niwaambie. Hamjamwona mama mchungaji? Mnajikausha tu. Pigeni makofi mengine. Ehe. Mama, ukiwa na mtoto kama mimi stress ni marufuku. Si unaelewa? Na ukiwa karibu na mimi huwezi kuwa na stress kabisa. Tuko sawa? Na nilikuwa nasubiri aidha mama afike au baba afike waweze kusema neno lolote, alafu Tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu.